Nina mambo matatu kwenu muhimu. La kwanza, tukafanye kweli majukumu yetu ya usafi kwenye zile barabara mliopangiwa kufanya usafi, mkafanye kweli na uondoshaji wa taka. Mimi napita sana hii barabara kila siku, ikipita siku moja, kwa hiyo lazima nitoke nyumbani, napita hivi, napita kivukoni, napita hivi. Kwa hiyo naangalia ile barabara mpaka airport. Ukiangalia mtu anasafisha takataka analeta barabarani, zinakaa siku mbili. Nini maana ya kusafisha? Maana yake unaleta uchafu tena barabarani, kwenye barabara kubwa. Kwa hiyo mliopangwa kufanya kweli usafi barabarani na kuzoa taka, mkatimize kweli majukumu yenu, please. Na nikiona kuna ulegevu, maana yake natakiwa kuchimba sasa. Nani mwenye kampuni hii? Ilifikia mahali mimi nikaanza kusema, au hizi barabara maeneo haya ambayo ni muhimu sana, tumechoka sasa, kama watu hawafanyi hivi, tutafute tu tuwape magereza au Suma JKT wafanye. Nikamwambia hebu fanyeni tathmini, watu wana mikataba yao, mtu aondolewe kwa kutokufanya kazi, lakini tusiwaonee. Kwa hiyo ndio maana mpo, na ningependa muendelee kuwepo, lakini mtimize wajibu wenu. Na mimi niko tayari kufanya kazi na nyie na kuwatia moyo, na mkiona mahali popote mnakwazwa nitafuteni. Maana najua kuna watu huko naambia, wewe unafanya mwaka huu hapo, baada ya hapo kuna mtu fulani anapewa. Na kweli unaona kweli hela yenyewe kuipata nguvu, lakini sasa huo mtiririko usipotoa toa napo shida. Kila mtu anajua leo kalipwa huyu au malipo yake yapo. Usipotoa asante, basi wewe utaambiwa huyu jamaa, yani utatengeneza sababu ambazo hazipo, kumbe hujawaona, hujawasalimia watu. Alafu maskini wa Mungu ndo unaangalia gharama ndo kubwa, unaenda kulipa madeni, alafu yani huo mgawanyo unavyoenda. Kwa hiyo niliona haya niongee nanyi, lakini kubwa ni waombe wananchi kote walipo watuunge mkono katika kupendezesha Dar es Salaam, ikiwepo kufanya usafi wao wenyewe katika kaya zao, katika mitaa yao, lakini kuelewa pia wajibu wao wa kulipa ada za taka. Mwamko huo. Sasa kampeni yetu tunaianza tarehe 4. Maana yake tutataka katika safisha pendezesha Dar es Salaam kila mmoja atimize wajibu wake. Kwa hiyo tuchangamke, tukafanye kazi, tukatimize majukumu yetu. Tutazalisha taka zitoke. Takwimu zilizopo ni kwamba mkoa wa Dar es Salaam taka zinazozalishwa kwa mwezi, kwa siku ni tani 5600, lakini zinazoenda dampo ni asilimia 45 tu. Manake taka zipo. Kwa hiyo katika mpango wetu hii wa kushirikiana na wadau, tunataka kuhakikisha kwamba Kuwepo na sehemu nyingi za kutupia taka, wasipate watu kisingizio. Tutaweka dustbini nyingi kadri inavyowezekana za kutupia taka. Na nimewaambia manispaa zikasimamie sheria za usafi wa mazingira na utupaji taka ovyo. Sheria zisimamiwe. Kama hazipo tungeni, kama zipo simamieni. Mimi nilikuwa Moshi kwa mkuu wa mkoa, utupi tupi taka ovyo. Hapa mtu yuko kwenye daladala, oya chips mayai nifungie usikaushe sana, analetewa dirishani, anakula, anachukua ile foil, anaminyaminya, anarusha au anatupa kwenye gari. Tumesema katika hili lazima tubadilike. Kwenye gari muwe na dustbin, lakini pia ukishuka kwenye kituo, kila kituo kitakuwa na sehemu ya kutupia taka. Mtu anakula kabisa na muhindi gunzi, analipiga na teke, anarusha huko, tena amefika kituoni. Kwani usitupe kwenye dustbin? Kwa watu wabadilike. Kwa hiyo yale yanayohusu serikali na wadau kuwezesha, kwa sababu tukishaweka kwenye madustbin hata nyie tunawapunguzia kazi, si ndio? Maana utafika tu dustbin zile na wale watu wenu mwalinde wanaofanya usafi. Jamani, mikono tu hivi, hata gloves hawana na maski. Nao tuwalinde wafanye kazi kwa mazingira salama. Kwa hiyo tarehe 4 tutazindua kampeni rasmi na itakuwepo kila wilaya watafanya, kila kata watafanya, kila mtaa watafanya. Kimkoa, kwa maana mimi kama mkuu wa mkoa nitashiriki katika kata ya Kivukoni. Mkandarasi wa Kivukoni atakuwepo hapa. Nitakuwepo na itaanza saa 12:30 mpaka saa 3 asubuhi. Tutaanzia pale ufuko ya Aga Khan, tunafanya usafi, tunakuja Ocean Road, tunakuja ile nani kubwa ile jengo la TBA, tunakuja hapa FM, tunamalizia, tunakutana kwa pamoja pale Karimjee.